ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غيب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي يوم القيامة. أحبتي في الله، موضوع محاضرتنا الليلة نتحدث عن أعظم آية في كتاب الله وأفضل آية في كتاب الله، الآية التي هي حصن حصين من الشيطان الرجيم، من قرأها في ليلة لا يقربه الشيطان حتى يصبح. الآية التي هي مفتاح من مفاتيح أبواب الجنة، من لزم قراءتها دبر كل صلاة مكتوبة لم يكن بينه وبين الجنة إلا أن يموت. الآية التي مشتمل باسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. الآية التي مبتدأة باسم من أسماء الله عظيم ومختتمة باسم من أسماء الله عظيم. الآية العظيمة المشتمل بعشر جمل كلها تتحدث عن الله. Mhadhara wetu wa leo ndugu zangu, tutazungumzia aya ndani ya Qur'ani iliyokuwa bora kuliko aya zote. Hii ndio aya iliyokuwa bora na ndio aya tukufu kuliko aya zote ndani ya Qur'ani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Ubay bin Ka'b, Aba Mundhir, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Ubay bin Ka'b, ni aya gani katika kitabu cha Mungu ambaye ni Qur'ani ndio aya iliyokuwa bora kuliko aya zote? Ubay bin Ka'b anamjibu Mtume, anamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anayejua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia hili swali mara ya pili, akamuuliza Abu Mundhir, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam, ni aya gani katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio kubwa na ndio aya iliyokuwa tukufu kuliko aya zote ndani ya Qur'an? Unajua kwa nini Mtume anamuuliza Ubay bin Ka'b? Ubay bin Ka'b, ndugu yangu, kwa taarifa yako, ni mmoja katika waandishi wa wahi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahi ikiteremka, mmoja katika masahaba ambao walikuwa wakiandika wahi ni Ubay bin Ka'b, na yeye ni mmoja katika masahaba ambao walihifadhi Qur'an. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anawaambia masahaba, khudhu alqur'ana ala arba'a, jifundisheni Qur'ani kwa watu wanne. Si kwamba hawa watu wanne wakati wa masahaba na wakati wa Mtume ndio waliohifadhi Qur'ani peke yao, bali Abu Bakar Siddiq alihifadhi Qur'an, Uthman bin Affan amehifadhi Qur'an, Akawaambia masahaba, chukueni Quran, jifundisheni Quran kwa masahaba wanne hawa. Kisha Mtume akawataja akasema, Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'b wa Mu'adh bin Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Unajua huyu Ubay bin Ka'b ni nani ndugu yangu? Ubay bin Ka'b, kwa taarifa yako, huyu ndo sahabi ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka nyumbani kwake baada ya Isha, anakwenda kwa nyumba ya Ubay bin Ka'b. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si kawaida yake kwenda katika kutoka nyumbani baada ya Isha. Ukimwona Mtume ametoka nyumbani baada ya Isha, pata kujua kuna jambo kubwa sana. Baada ya kubisha mlango ya Ubay bin Ka'b, akafunguliwa akatoa salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ubay bin Ka'b, inna Allaha qad amarani an aqra alayk surati al-bayyina. Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusomea wewe Ubay bin Ka'b surati al-bayyina. Surati al-bayyina maana yake ni lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum al-bayyina. Ubay bin Ka'b anamuuliza Mtume, asammani Allahu lak, Mwenyezi Mungu amenitaja mimi kwako wewe ya Rasulullah, fauka sab'a samawat, juu ya mbingu ya saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ubay bin Ka'b, naam, Mwenyezi Mungu amekutaja wewe mbele yangu. Faja'ala yabki, Ubay bin Ka'b akaanguka chini akaanza kulia. Wewe fikiri ndugu yangu, leo Mwenyezi Mungu anamtuma mtume wa Mungu aje akusomee wewe Qur'an. Alikuwa ni mtu aina gani huyu ndugu yangu? Na cheo chake ilikuwa kubwa kiasi gani mpaka Mwenyezi Mungu amtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwake yeye? Unajua ni kwa nini mtume alitumwa kwa Ubay bin Ka'b? Ni kwa sababu Ubay bin Ka'b alikuwa amehifadhi Qur'an. Leo sisi katika pita pita zetu za dawa hizi, ndugu zangu, hatujawahi kumuona mtu aliyehifadhi Qur'an anapata tabu hapa duniani. Sisi ndio ambao tumeidhalilisha Qur'an. Tunaona hii Qur'an itampeleka mtoto wapi? Akishafika standard 4 anatolewa madrasa. Tunaona itamfikisha wapi hii? Hata akisoma mpaka mwisho atabakia kuwa ni mwalimu wa madrasa, atabakia kuwa ni imamu wa msikiti basi. Lakini wallahi hatujawahi kumuona mtu aliyehifadhi Qur'ani anapata tabu hapa duniani. Mtume sallallahu anasema, yarfa'illahu bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi al-akharin. Mwenyezi Mungu anawainua watu kutokana na hichi kitabu cha Qur'an, baadhi ya watu, na anawaangusha wengine walioidhalilisha Qur'an. Na ikiwa wewe hujui ndugu yangu, ni sifa kubwa duniani leo mtu kuambiwa imamu wa msikiti fulani mtoto wa fulani. Hii sifa ni kubwa kuliko mtu kuambiwa rubani wa ndege fulani ni mtoto wa fulani. Hizi zote mbili ni halali. Hajakatazwa mtu kuwa pilot wa ndege, wala hujakatazwa kuwa daktari, wala hujakatazwa wewe kuwa ni engineer ama wewe ni scientist. Hujakatazwa yote, ni halala tayyiba. Lakini hizi sifa mbili ni tofauti sawasawa na mbingu na ardhi, kwa sababu hii udaktari, urubani, mambo mengi ya dunia haya ni ya dunia, atakuja kuyaacha hapa. Hii Qur'ani yake huyu ndugu yetu itamfuata mpaka ndani ya kaburi yake, na siku ya Kiyama itasimama naye, na ataambiwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama, iqra warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna akhiru manzilataka akhiru ayatin taqra'uha. Soma kama ulivyosoma duniani, kwani daraja yako ya mwisho utakayepaa kwenda juu ni ile aya ya mwisho ambayo utakayesoma wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, inawezekana tusidhalilishe Qur'ani kiasi hichi, tuwasomeshe watoto wetu masomo mengine haya, lakini Inawezekana kwamba leo mtu ni pilot, ni rubani wa ndege, na yeye mwenyewe ni hafidh Quran, kama tunavyoona mandugu zetu katika mtaa wetu wa South C hii, Sheikh Isa na Abdul Khaliq wanaendesha ndege ya Kenya Airways, na hao ni mahafidh Quran, wanaendesha ndege, wamo katika usukani na huku wanafanya murajaa. Ni sifa iliyoje hii ndugu yangu. Inawezekana mtu leo akawa yeye ni injinia, ni makanika, na yeye mwenyewe ni hafidh Qur'an, kama mtaa wetu wa Kirinyaga Road hapa Nairobi, bwana mmoja ni makanika, anafunga injini za gari na huku anafanya murajaa, anasoma Qur'an. Ni sifa kubwa hii ndugu zangu. Na lao mtoto anakwenda kuhifadhi Qur'ani, akirudi kusoma masomo mengine haya ndugu zangu, kwake yeye inakuwa ni mboga kwake yeye. Ikiwa mtu anahifadhi Qur'ani leo, mtoto wa miaka 3 alohifadhi Qur'an katika nchi ya Pakistan, ulimwengu mzima imeshangaa, vipi mtoto mdogo kama huyo amehifadhi Qur'an? Na zile aya ambazo za Qur'ani ambaye ni mutashabihat, aya ambaye zinafanana, anapotoa makharij al-huruf, ahkamu tajwid, ulimwengu umeshangaa jamani. Jina lake huyu mtoto limetiwa katika Gillette World Book of Records. Ni mmoja katika miujiza ya ulimwengu. Na mtu mzima aliyehifadhi Qur'ani katika nchi ya Syria ni mwanamke ana umri wa miaka 75. Kumbe inawezekana mimi na wewe ndugu zangu, hata tukifika miaka 50 na inawezekana vile vile si kuhifadhi Qur'an. Ndio unaona Ubay bin Ka'b daraja yake inakuwa juu mbele ya Mungu. Anatumwa mtume wa Mungu aende kwa Ubay bin Ka'b amsomee Qur'an. Na huyu ndio wanazuoni wakasema ni sayyidul qurra katika maswahaba aliokuwa bwana wao katika kusoma Qur'an ni Ubay bin Ka'b. Hata Sayyidina Umar alipochukua khilafa, alipowakuta maswahaba katika mwezi wa Ramadhani wanaswali tarawih kivyao, kila mtu peke yake peke yake, akawakusanya nyuma ya Ubay bin Ka'b, akawaambia ni'matun bid'a hadhihi, ni jambo gani nzuri iliyosahaulika hii? Si kwamba anawaambia ameanzisha bid'a mpya hapa. Mtume Abu Bakar, Sayyidina Umar ndio kuanzisha tarawih. Tarawih ilianzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Umar anairudisha mahali pake kwa jamaa tena nyuma ya Imam Ubay bin Ka'b. Sasa alipouliza Mtume kumuuliza Ubay bin Ka'b, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam? Ubay bin Ka'b akajibu akasema, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga Ubay bin Ka'b kwenye kifua chake hapa, akamwambia Ubay bin Ka'b, liyahniyaka al-ilm ya Aba Mundhir, wa fi riwaya liyahniyaka Allahu al-ilm ya Aba Mundhir, Mwenyezi Mungu aibariki elimu yako ewe Aba Mundhir. Hii ndio aya bora ndani ya Qur'ani ndugu zangu, kama vile ilivyokuwa sura bora ndani ya Qur'ani kuliko sura zote. Ni sura gani? Kuna mtu anajua hapa ndugu zangu? Hii ni aya bora lakini kuna sura bora ndani ya Qur'ani kuliko sura zote. Qur'ani ina sura 144. Naam, Sura al-Fatiha. Sura al-Fatiha ndio sura bora kuliko sura zote ndani ya Qur'ani. Lakini sura ambayo ukiisoma wewe ni sawasawa na kusoma thuluth ya Qur'an, 1/3 ya Qur'an. Ni sura gani hiyo? Na Sura al-Ikhlas, Qul huwa Allahu ahad. Mtume anasema ukisoma hii sura mara tatu ni sawasawa na kusoma Qur'ani nzima. Lakini hii haimaanishi ndugu yangu wewe unakufa na qul huwallahu tu, kila siku wewe ni qul huwallahu. Hapana, soma qul huwallahu kwa ajili ya thawabu na ujira, na usiache kusoma Qur'ani vile vile kwa ukamilifu. Maanake ikiwezekana angalau juzu moja kwa siku, hauwezi kabisa angalau kurasa mbili, isikupite hiyo angalau kwa siku. Lakini sura ambayo ukiisoma wewe ndugu yangu kila usiku Mwenyezi Mungu atakuepusha na ushirikina na atakuepusha na kufuru. Ni sura gani hii? Waislamu wengi hawaijui. Ni Qul ya ayyuhal kafirun, Suratul Kafirun. Ukisoma hii kila usiku kabla hujakwenda kulala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na shirki. Na ndio anasema Imam bin Baz, hakuna dhambi iliyokuwa mbaya kuliko dhambi zote kama ushirikina. Ina maana Mwenyezi Mungu atakuepusha na vitimbi vya ukafiri yote. Kwa nini Ayatul Kursi imekuwa ni aya bora kuliko aya zote? Na kwa nini Suratul Fatiha ndio ikawa sura bora kuliko sura zote? Na kwa nini Ikhlas ni thuluth ya Quran na Suratul Kafirun ni robo ya Quran? Ni kwa sababu anaelengwa hapa ni Mwenyezi Mungu, anayezungumziwa hapa ni Mwenyezi Mungu. Ayatul Kursi toka mwanzo wa aya mpaka mwisho, anayezungumziwa hapa ni Mwenyezi Mungu. Suratul Fatiha anayezungumziwa ni Mwenyezi Mungu, na Suratul Ikhlas inaelezewa sifa zake Mwenyezi Mungu na uwezo wake na daraja yake. Ndio wewe leo ndugu yangu, kitabu kumjua Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa hifadhi Ayatul Kursi na uwahifadhishe na watoto wako, kisha na uijue maana yake, upate kumjua huyu Mola ambaye tunamwabudu ni Mola aina gani, ana nguvu kiasi gani, uwezo wake ni gani, tunamwabudu Mola aina gani. Hii ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Hii Ayatul Kursi ndugu yangu imeitwa Ayatul Kursi kwa sababu mbili, kama alivyoeleza Imamu Sabuni katika Safa Tafasir na mufassirini wengine. Imeitwa Ayatul Kursi kwa sababu ya kwanza, hili neno kursi inapatikana katika hii aya peke yake ndani ya Qur'an, haimo ndani ya aya nyingine yote isipokuwa aya hii. Na hii kursi ndugu yangu inapatikana ndani ya arshi ya Mungu. Kursi iko ndani ya arshi, na arshi ndo kiumbe iliyokuwa mkubwa kuliko viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. A'zamu makhluqati llah wa akbaruha wa awsa'uha wa athqaluha, kiumbe iliyokuwa mkubwa kuliko viumbe vyote katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu ni arshi ya Mungu, na ndo kiumbe aliokuwa mpana kuliko zote, na ndo kiumbe aliokuwa mzito, iliyokuwa mzito kuliko viumbe vyote. Inabebwa na malaika wanane. Wayahmilu arsha rabbika yawmaidhin fawqahum thamania. Wanatafsiri wanazuoni kwamba malaika wanane ni wanane, na wengine wakasema malaika wanane wamepanga safu nane, na kila safu haijulikani mwisho wake ni wapi, namna arshi ilipokuwa ni pana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema malaika mmoja anayebeba arshi, katika mmoja anayebeba arshi kutoka katika masikio yake hapa mpaka kwenye mabega yake, kutoka katika masikio mpaka katika mabega ni sawasawa na mtu kusafiri miaka 700. Huyu ni malaika mmoja kutoka kwenye masikio mpaka kwenye mabega yake. Namna arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyokuwa kubwa. Sasa hii kursiyun iko ndani ya arshi, lakini subhanallah, hii kursiyun Mwenyezi Mungu anasema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyun ni pana kuliko mbingu saba na ardhi saba. Maana yake kursiyun ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi saba. Lakini unajua kursiyun ndani ya arshi ukubwa wake ni kiasi gani? Katika hadithi aliyopokea Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mal kursiyyu fil arsh illa ka halqati al-hadid luqiyat Baina dhahrain fulati ardh, yani kursiyu ndani ya arshi ya Mungu ni sawasawa na pete ya dhahabu, pete ya dhahabu ambayo tunaivaa sisi, ambayo imetupwa katika ardhi. Hiyo pete itakuwa ndogo kiasi gani? Ardhi yenyewe tunaijua ukubwa wake, ndugu zangu. Ikiwa hii kursiyu ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi saba, upana wake na ukubwa wake, na ni ndogo kwa arshi kama pete. Subhanallah, hii arshi ya Mungu itakuwaje hii? Lakini kursiyu kama alivyoeleza Abdullah bin Abbas, huwa mawdhi'i alqadamai lillahi azza wa jalla. Hapo ndo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka miguu yake. Anaweka vipi? Hakuna ambaye anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa tunaeleza sifa zake Mwenyezi Mungu namna Mungu alivyoeleza, lakini hakuna anayefanana na Mungu isipokuwa, hakuna ambaye anayefanana na Mungu katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kinachofanana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasikia na Mungu anaona. Namna Mungu anavyosikia na namna Mungu anavyoona sivyo anavyoona viumbe. Mimi na wewe, macho yangu hii naweza nikaona kwa kipeo fulani tu basi, ikifika mahali fulani hapo siwezi kurudisha. Lakini Mungu anavyoona hakuna ambaye anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Leo ulimwengu, Umoja wa Mataifa imetangazia ulimwengu kwamba idadi ya watu duniani ni bilioni 8. Hii dunia imebeba watu bilioni 8. Basi Mungu anawaona wote hawa bilioni 8 kwa wakati mmoja, na anajua nani anafanya nini, nani anasema nini, na nani ana nia gani. Mungu anajua yote hayo. Na si binadamu tu hawa bilioni 8, bilioni 8, sikwambii milioni 8, bilioni 8. Na Mungu anawakidhia haja zao, na anajua nani ana shida gani, nani ana raha gani, nani anapitia mitihani gani. Yote Mungu anajua. Na si hiyo tu ndugu zangu, viumbe wengine wote, malaika ambao idadi yao haijulikani. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, Mwenyezi Mungu anawajua wote, anawaona wote kwa wakati mmoja. Majini, samaki baharini, hii ardhi 75% ya ardhi ni bahari, ni maji. Kwa hivyo idadi ngapi ya samaki wako katika bahari ndugu zangu, na mito na baadhi ya bwawa? Mungu anawaona wote, anajua nani amezaliwa sasa hivi, nani amefariki, nani amekamatwa, nani kitoweo. Anajua mayai ngapi imezaliwa na samaki aina gani, na viumbe wengine wote, wadudu, ndege, wanyama, mimea, mpaka yale matawi ambayo yanadondoka kutoka juu ya mti. Sasa hivi ni saa 1:30 duniani, matawi mangapi yamedondoka sasa hivi? Mungu anajua. Mwenyezi Mungu anasema wa ya'lamu wa 'indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Usije ukaambiwa bwana Mungu ana miguu, Mungu ana nafsi, Mungu anaona, Mungu anasikia, ukafikiri kwamba ni Mungu anafanana na viumbe. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna ambaye anayefanana na Mungu. Hii aya ndugu yangu haitoshi darasa moja kuweza kuelezea kila kitu au tukaelezea kila kitu hapa, lakini tutajitahidi tukadi ya uwezo tuweze kufikia katika malengo. Hadhihi aya, hii aya ndugu yangu, wa hiya ayatun, ni aya ambayo ni ngome na ni kinga Miongoni mwa kinga ya kujikinga na shetani. Mtu yeyote ambaye atakayesoma aya hii kabla hajakwenda kulala, shetani hawezi kumkaribia mpaka itakapofika alfajiri. Man qara'aha kulla layla la yaqrabuhu ash-shaytan hatta yusbih. Na unajua ni nani anamfundisha binadamu kwamba hii aya ukiisoma kila usiku shetani hawezi kukaribia wewe? Ni sheitani mwenyewe ndio ambaye alimfundisha binadamu, alimfundisha Abu Huraira, kama hadithi ilivyokuja ndani ya Sahih Bukhari, anaelezea Ibn Hajar Asqalani katika Fathul Bari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka Abu Huraira achunge mali ya zakati fitri. Akaja Iblis kwa mfano wa binadamu kutaka kuiba. Alipoiba Abu Huraira akamshika, akamwambia nakupeleka kwa Mtume. Na yeye akawa anajua mimi nikipeleka kwa Mtume nitakatwa mikono tu. Basi yule mwizi ambaye ni shetani alikuja kwa mfano wa binadamu akaanza kulia machozi ya kudondoka sasa. Akamwambia Abu Huraira, kwa kweli mimi ni mgonjwa na sina kazi na wala siwezi kufanya kazi, na watoto wadogo, mke wangu mwenyewe pia mgonjwa, hali zetu taabani. Abu Huraira maskini kwa imani yake akamwacha. Na ndio unaona leo hawa watu ambao wanaombaomba misikitini, mitaani, ndugu zangu, kila mmoja anayemjua ni Mwenyezi Mungu kwa kweli, lakini wengine wanasimama misikitini, mtu ametaja urongo miaka nyingi, mpaka sasa hivi urongo umeshakwisha. Unamkuta katika msikiti mmoja anatoa urongo tofauti na msikiti mwingine siku hiyo hiyo ukimkuta urongo tofauti. Kama mmoja katika msikiti wa jamii hapa aliwahi kusimama wakati mmoja tukiwa pale baada ya salati dhuhuri, akasema bwana, amesimama na photocopy ya Kenyatta mochari kwamba mke wangu amefariki, yuko Kenyatta mochari, wallahi naombeni mnichangie niweze kumtoa nikamzika. Analia sana, watu wakamchangia maelfu ya pesa pale. Siku hiyo hiyo baada ya salati al-maghrib, Masjid Yusuf katika mtaa wa Isli, barabara ya 8, amesimama na kuambia watu, jamani, mimi nimefungiwa nyumba leo, mke wangu na watoto wangu wote wameshatupwa nje, sijui leo itakuwaje. Yule yule mke wake ambaye amefariki wakati wa dhuhuri, wakati wa magharibi ametupwa nje ya nyumba. Bado urongo mmoja tu, ndugu zangu, hamjaisikia nyinyi. Ndio unaona leo hatujui mkweli ni nani, asiyekuwa mkweli ni nani. Imekuwa ni biashara kubwa katika jamii zetu, ndugu zangu. Bado urongo mmoja tu mtakuja kuisikia hivi karibuni, na hiyo ndio ikawa ni katika alama ya kiyama. Atasimama mtu msikitini hapa atawaambia watu, jamani, jana nilikuwa mochari, nimetoka leo tu, naombeni msaada wenu. Hii ndio imebakia sasa. Yule mwizi akaona yeye hakufanya sawa sawa, akaamua tena kutumia njia ya pili. Akaja mara ya pili Abu Huraira tena akamshika, akalia kama alivyolia mara ya kwanza. Mara ya tatu Abu Huraira akamfunga na kamba kabisa, akamwambia, hata ukiniambia nini, hata ukiniambia nini, leo tunakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Abu Huraira akaanza kumfuta yule bwana, akaanza kumfuta yule bwana. Alipoanza kumfuta na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule Iblisi alikuja kwa mfano wa binadamu akamwambia Abu Huraira, kabla hujanipeleka kwa Mtume, kuna jambo mimi nataka nikufundishe wewe. Ili jambo ikiwa utalisoma kila usiku, shaitani Iblis hawezi kukaribia katika maisha yako katika usiku huo, lakini kwa sharti ya kwamba nikufundisha hili jambo utaniacha huru. Na watu kama kina Abu Huraira ni watu wenye kupenda kheri, wakakubaliana kwamba atamfundisha hili jambo na yeye atamwacha huru. Ndio Iblis laanatullah alayhi akamfundisha Abu Huraira Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho wa aya. Abu Huraira akamfungua akamwacha ile zake. Abu Huraira akatoka mbio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anamueleza Mtume kisa ambacho tayari Mtume ashaelezewa na Jibril. Ni Kisa kirefu nimeeleza kwa ufupi ndugu zangu. Mtume wa sallam akamwambia Abu Huraira, yule alikuwa ni Iblis na amekuja kwa mfano wa binadamu. Kisha Mtume akamwambia nini? Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhubun, amekuambia ukweli Iblis, pamoja na kwamba yeye ni jitu rongo, anajulikana tabia yake ni mtu mrongo, lakini leo Iblis amesema ukweli. Mtume hakusema huyu ndio aliyomtoa Adam peponi na Hawa, huyu ndio ambaye anamchimbia Muislamu shimo ya moto wa Jahannam, msimsikize. Hapana, alisema leo Iblis laanatullah alayhi amesema ukweli. Na Mtume ameeleza hadithi ngapi kuhusiana na fadhila ya Ayatul Kursi? Mojawapo ni hii ya mtu kabla hajakwenda kulala, ukisoma Ayatul Kursi shetani hawezi kukaribia usiku kucha. Na hii ni dalili tosha ndugu yangu, haki inabakia kwamba ni haki, hata kama aloisema ni Iblis laanatullah alayhi, aloisema ni adui yako. Leo kuna baadhi ya watu wanaikataa haki kwa sababu aloisema ni fulani bwana. Lao ingelisemwa na yule ningeikubali, lakini kwa sababu imesemwa na yule, mimi siwezi kukubali. Kuna watu wanaikataa haki hivi hivi tu, labda ametajiwa aya, ametajiwa hadithi, anaikataa. Angalia Mtume hapa anamwambia Abu Huraira, amekuambia ukweli Iblis ndio itakuja kuwa adui yako ndugu yangu. Na hii aya ndugu yangu ni ngome, ngome ya shetani kwa watu ambaye leo wamesibiwa na mambo ya jini, mtu ana matatizo ya aini na mahasad, au amechapwa na sihiri, amefanyiwa uchawi, kisha akajaribu kutafuta matibabu sehemu mbalimbali, amekwenda kwa mashehe wengi mpaka leo hajapona, imekatika miaka nyingi. Basi anasema Wahid Abdussalam Bali kwenye kitabu chake Wiqayatul Insan min al-Jinni wa Shaitan, ikiwa leo umejaribu matibabu ya ruqya kwa muda mrefu na hujapona, basi lazimisha Ayatul Kursi katika maisha yako. Hii ni kitu moja ndugu zangu. Leta Ayatul Kursi mara 50, mara 100, mara 200. Ikiwa ni jini ataongea, na kama ni uchawi itatoka, na kama ni hasadi itatoka. Hii ni kitu mujarrab ndugu zangu. Leo tumeacha haya, tumekwenda kushika mengine ambayo hayana maana wala hayana uwezo katika kutibu matatizo yetu. Ndio unakuta mtu leo, kuna mmoja anasema, bwana, mimi nimeambiwa na shehe wangu mna jini mbaya sana, ili aweze kutoka huyu jini nisome kila siku surati Yasin mara 21. Sasa nilipokutana naye namuuliza mara 21, ni miaka mingapi leo umesoma Ayatul Kursi? Anasema ni zaidi ya miaka miwili. Kila siku nasoma ayati na nasoma surati Yasin mara 21. Toka umeanza kusoma matatizo yako yameisha au yamepungua au ndio yamezidi? Anasema ndio yamezidi. Mimi nikamuuliza swali moja tu. Huyu shekhe ambaye alikuwa anakusomea aliwahi kukuambia kwamba usome surati al-Baqara? Akasema hajawahi kuniambia. Alikwambia usome Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, hasatan kabla ya kwenda kulala, na uzidishe Ayatul Kursi katika maisha yako. Anasema hajawahi kuniambia. Alikwambia usome Suratul Kahf siku ya Ijumaa, Suratul Mulk kabla hujakwenda kulala. Anasema yote. Ndio unaona Imam Ahmad bin Hanbal anasema bid'a inapoingia mahali sunna inapotea. Sunna hali ziko hapo ndugu zangu. Hatuna haja ya kwenda kwa wachawi, kwa waganga. Wewe mwenyewe mgonjwa lazimisha Ayatul Kursi katika maisha yako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taufiki yake utapona ndugu yangu. Alhamdulillah, wengi wa watu wamefuata nasaha hii na walikuwa na matatizo ya miaka nyingi. Leo alhamdulillah wameshapona, wamo katika hali nzuri kwa uwezo wa Mungu biidhnillah. Hii aya ndugu yangu imebeba ufunguo miongoni mwa vifunguo vya peponi. Wa hiya ayatun miftahun min mafatih abwab aljanna man lazima qira'ataha dubura kulli salatin maktuba lam yakun bainahu wa baina aljannati illa an yamut. Mtu yoyote ambaye atakayelazimisha Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, hakuna.
Kuna kitu ambacho itamzuia huyu bwana kuingia peponi isipokuwa ni mauti. Maana yake baada ya swala ya faradhi ukishasoma Ayatul Kursi, wewe ulikuwa unafaa uwe peponi, lakini kwa sababu hujakufa ndio maana hauko peponi sasa hivi. Ndio unaona umuhimu, ndugu zangu, ya hizi nyiradi baada ya swala ya faradhi, mtu kujituliza kwenye msikiti. Inawezekana mara moja mbili imetokea uko na haraka, una kazi muhimu, una haja muhimu unaifuatilia, umechelewa mahali, lakini isiwe katika kila kipindi cha swala, ndugu yangu. Kwa namna fadhila ya mtu kukaa baada ya swala ya faradhi na zile nyiradi ilivyokuwa na thawabu kubwa. Hii Ayatul Kursi inakupatia janna, ndugu yangu. Wewe angalia, Mtume sallallahu anasema mtu yoyote ambaye atakayesema subhanallah mara 33 baada ya swala ya faradhi, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, hiyo ni 99. Ukaongeza mmoja ikawa 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni baada ya swala ya faradhi. Utalipwa nini? Unajua Mtume sallallahu alayhi anasema khuttat lahu khatayahu wa in kanat zabadul bahr, madhambi yako yote yatafutiliwa mbali, hata kama haya madhambi ni kubwa sawasawa na povu la bahari. Sasa leo unakuta watu wengi baada ya swala ya faradhi, swala ikimalizika tu anachukua simu anaanza kuangalia nani amepiga, message gani imeingia. Wengine swala ikimalizika anaangalia njia ya kutoka, na wengine kazi yao swala ikimalizika anageuka anaangalia nani leo amehudhuria hapa, nani yupo, nani hayupo. Anaacha kitu cha thamani hapa, na akimwona mtu mmoja ametoka, basi ameshafunguliwa mlango, yeye pia atafuata na wengine pia watafuata. Na hii imekuwa ni tabia ya Waislamu wengi leo, baada ya swala ya faradhi watu leo wanashindwa kusubiri msikitini baada ya swala ya faradhi. Ndio unaona wanasema wanazuoni namna hizi ni iradi ya baada ya swala na zinginezo, nimetaja hizi mbili tu na zinginezo, namna ilivyokuwa muhimu ndugu yangu. Ikiwa ni lazima wewe baada ya swala utoke uende zako, utoke unaenda labda nyumbani, unakwenda kazini, una mambo ya dharura unaifuata, ni lazima utoke msikitini. Basi unatoka msikitini na huku unafanya miradi haya, huku unatembea barabarani, unakwenda unakokwenda, unasoma Ayatul Kursi, unaleta subhanallah mara 33, unaleta zile miradi zingine, na huku unaenda. Namna ilivyokuwa ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Hii ni ufunguo miongoni mwa vifunguo vya peponi. Yeyote atakayelazimisha kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, hakuna kitu ambacho itamzuia kuingia peponi isipokuwa ni mauti. Hii aya ndugu yangu imebeba jina bora katika majina zake Mwenyezi Mungu. Wa hiya ayatun mustamilun ala ismi Allahi al-azam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Hii aya imebeba jina la Mwenyezi Mungu iliyokuwa bora kuliko majina yake yote. Hii jina lau unaomba naye dua, dua yako inajibiwa. Na lau unamuuliza Mwenyezi Mungu swali lolote lile, Mungu anaikubali swali lako. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Mtume wa sallam anasema inna lillahi 99 isman mi'atu illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu ana majina 99. Yeyote ambaye atakayezihifadhi majina haya na akayajua maana yake na akaitaja inavyotakana kutajwa na akaitumia katika maisha yake, tukaiona kwenye maisha yake, ataingia peponi. Maana yake wewe unaposema Mwenyezi Mungu ni as-Sabur, tuione sifa ya subra katika maisha yako vile vile. Usubiri katika taa ya Mungu, usubiri katika kuacha maasi, uwasubirie viumbe wenzie, binadamu wenzie wanataka subra, na usubiri katika mitihani nyingi ambayo kila mmoja wetu anapitia. Tuione sabur. Unaposema Mwenyezi Mungu ni Ash-Shakur, tuione shukurani katika maisha yako ndugu yangu. Angalau unatoa shukurani kwa hali yote ambayo uko ndani yake.
Ukipatikana jambo la msiba unatoa shukrani. Ukipatikana jambo la furaha unatoa shukrani. Ukiwa msimu wa afya unatoa shukrani. Ukiwa mgonjwa unatoa shukrani. Ukiwa unacho shukuru Mungu, ukiwa huna shukuru Mungu katika hali yote. Sasa hii jina la Mwenyezi Mungu Ismullahi al-Azam, wametofautiana wanazuoni katika kauli tatu. Ni jina gani ya Mungu ambaye ndio bora kuliko jina zote? Jina la kwanza ambaye ni bora kuliko majina yake yote ni Allah. Na ndio unaona hata hii Ayatul Kursi imeanza na jina lake la Allah. Allahu la ilaha illa hu. Haikuanza na jina Ar-Rahman la ilaha illa hu, ama Al-Qayyum la ilaha illa hu, Ar-Rauf, imeanza na Allah. Na hii neno la ilaha illa Allah ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja katika aya mbili peke yake, katika sura mbili peke yake. Hakusema la ilaha illa Ar-Rahman ama la ilaha illa Al-Malik au la ilaha illa Ar-Rauf au la ilaha illa Ar-Rahim au la ilaha illa Al-Wahhab. Hakutaja hiyo, amesema la ilaha illa Allah. Ya kwanza ameitaja katika sura Safat aya nambari 35. Mwenyezi Mungu anasema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Katika sura Safat aya nambari 35. Aya nyingine ni katika sura Muhammad, na hii sura vile vile inaitwa sura Al-Qital katika aya nambari 19. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Na ndio unaona ndugu zangu, jina yoyote ya Mwenyezi Mungu ambayo wewe utaitaja, basi anayehusiwa hapa ni Mwenyezi Mungu, anayekusudiwa ni Allah. Ukisema Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim ni Allah, Ar-Rauf ni Allah, Al-Malik ni Allah, Al-Alim ni Allah. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Musa alipokwenda kwenye moto, Mungu alijitambulisha mbele ya Nabii Musa kwamba yeye ni Allah. Katika sura Taha Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Nabii Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana. Kwa hivyo hili jina ndugu yangu, ukiomba naye kwa Mwenyezi Mungu ukamwambia ya Allah, Mwenyezi Mungu anaitikia, anasema labbaika ya abdi. Sema ya Allah, Mwenyezi Mungu naomba uniongoze. Ya Allah, Mwenyezi Mungu naomba unisitiri. Ya Allah, naomba Mwenyezi Mungu uniachishe mabaya ambayo ninayafanya. Ya Allah, naomba uniruzuku riziki sahali. Ya Allah, naomba uongoze watoto wangu na familia yangu. Hii dua inakuwa direct. Kisha nyingine ambayo wanazuoni wametofautiana juu yake kulingana na hadithi ya Bwana Mtume ni majina mawili, Al-Hayy na Al-Qayyum. Hii vile vile katika majina ya Mwenyezi Mungu yaliokuwa tukufu. Mtume wa sallam anasema ismullahi al-a'zam fi al-Qur'ani fi thalathi suwarin, jina la Mwenyezi Mungu iliyokuwa tukufu ndani ya Qur'an inapatikana katika sura tatu ndani ya Qur'an. Mtume wa sallam akasema fi surati al-Baqara wa Ali Imran wa surati Taha. Inapatikana katika sura tatu, surati al-Baqara ambayo ndio hii Ayatul Kursi aya nambari 255. Ndio hii Ayatul Kursi katika surati al-Baqara. Kisha Ali Imran aya nambari 2. Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-Hayyul Qayyum. Kisha ya tatu imetajwa katika surati Taha aya nambari 111. Mwenyezi Mungu anasema wa'anatil wujuh lilhayyil qayyum Waqad khaba man hamala dhulma. Hapa vile vile Mwenyezi Mungu ametaja Al-Hayyul Qayyum. Kwa hivyo wanazuoni wengine kulingana na hadithi hii wakaonelea kwamba hizi zote mbili, tatu kwa jumla, ni jina miongoni katika majina ya Mwenyezi Mungu ilikuwa bora. Sasa baadhi wanazuoni wanasema badilisha baina ya Allah unapomuomba Mungu na Al-Hayyul Qayyum. Majina matatu haya, Allah, Al-Hayy, Al-Qayyum. Wakati mwingine muombe Mwenyezi Mungu na Allah, ya Allah nipe kitu fulani, na wakati mwingine mwambie Mwenyezi Mungu ya Hayy ya Qayyum. Hii dua inakwenda direct, kama Mtume wa sallam alivyowahi kumsikia sahaba mmoja anasoma katika safu ya mbele hapa baadhi ya nyiradi adhkari zake. Baada ya swala Mtume Muhammad sallam akauliza, yuko wapi yule ambaye alisoma baadhi ya maneno akasema kadha na kadha na kadha? Yule bwana akamwambia, Rasulullah, ni mimi. Angalia maswahaba walivyokuwa ni watu wa cha Mungu. Mungu alikuwa anawafungulia baadhi ya mambo na wao wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajawahi kumfundisha huyu sahaba hili jambo, lakini ucha Mungu wake ilimpeleka yeye kutaja maneno haya, na Mtume akamwambia nini? Akamwambia, umeomba na jina ya Mungu ilikuwa bora. Unajua bwana alisema nini? Alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume anamwambia umeomba na jina la Mwenyezi Mungu iliyokuwa bora kuliko majina yote. Laqad du'ita bi ismi Allahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Unajua alisema nini bwana huyu? Anamwambia Mwenyezi Mungu, inni ashhadu annaka anta Allah. Sasa Allah al-Hayy al-Qayyum, tuyabadilishe haya kila wakati. Ndugu zangu, hii Allah na al-Hayy al-Qayyum, ukiomba naye utajibiwa dua yako, la shaka fiha, na Mwenyezi Mungu atajibu maswali ambayo unauliza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Muslim anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua ya mja wake katika njia tatu. Dua yako ataijibu tu, hiyo hakuna shaka atakujibu, lakini kwa hikma yake Mwenyezi Mungu ana hikma ya hali ya juu, hikmatun baligha. Yeye ndo ambaye anayejua kheri yako iko wapi, shari yako iko wapi. Wewe unamuomba Mwenyezi Mungu, anajua hili jambo litakufaa, anakupa, anaona hili jambo litakuvuruga, anakunyima. Yeye ndo ambaye anayejua. Sasa Mtume wa sallam anasema katika Sahih Muslim, Mwenyezi Mungu ataijibu hiyo dua yako katika njia tatu. Njia ya kwanza, atakupa ile ambacho unachoomba wewe pale pale. Umemwomba Mwenyezi Mungu na ya Allah, ya Hayy ya Qayyum, na kuomba uniruzuku mume mwema, na kuomba uniruzuku mke mwema. Mwenyezi Mungu anajua huyu ana kheri na wewe, atakukubalia hapo hapo pale pale, atakujibu. Lakini njia ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anajibu nayo dua, hatakupa unachoomba wewe, badili yake atakulinda na jambo mbaya ambayo ilikuwa itakufika wewe, ambayo wewe huna habari. Na hii ni al-qada wal-qadar. Kila mmoja wetu, hizi roho zetu zilivyoumbwa, Mwenyezi Mungu alishatupangia sisi fauka sab'a samawati. Kila mmoja wetu kuna jambo ambayo itamfika hapa duniani. Hii inaitwa al-qada wal-qadar. Labda wewe na mimi ndugu yangu tumeshajaliwa na ndivyo Mungu alivyopanga kwamba ukifika miaka 50 utakuwa kipofu. Huyu mwingine akifika miaka Sasa Mtume anasema la yuraddu alqada illa bidua, hakuna kitu ambacho inarudisha ile mipango ya Mungu juu yetu, sio mauti, mipango ya mambo ya kiulimwengu na dunia yetu, isipokuwa dua. Wewe leo unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba unipe mali, niruzuku mali ya Allah, nataka niwe tajiri. Lakini Mungu anajua hii mali ukipata wewe itakuwa ni sababu ya wewe kwenda motoni. Badili yake sasa anakunyima na anakuzuia kitu chengine kibaya ambayo ilikuwa itakufika. Wewe una habari? Ndio Mtume sallallahu akasema ad-du'a wal qadar yatasara'ani ila yawm al-qiyamah. Dua na qadar zinapigana mieleka mpaka siku ya Kiyama. Wewe unamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ya Allah anakuomba unipe utajiri, Mwenyezi Mungu anakuomba unifanye niwe kiongozi, na Mungu anajua hii haina kheri na wewe. Badili yako anakunyima na anakuzuia na nyingine. Maana yake hiyo ulichoomba wewe inakutana na ile kadari ya Mungu katikati ya mbingu na ardhi, zinapigana mieleka mpaka siku ya Kiyama. Wewe huna habari ndugu yangu. Ndio unaona wakati mwingine mtu ameomba sana na mwisho anakata tamaa, anaanza kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mbona nimekuomba sana hujanijibu mpaka leo, bora mimi nife. Wengine wanazungumza na Mungu Kiingereza sasa, anamwambia Mwenyezi Mungu I better die. Anazungumza na Mungu Kizungu sasa. Wengine wanasema hata bora nisingezaliwa mimi. Waliyadhu billah. Kumbe wewe hujui ndugu yangu. Labda niwapeni mfano mmoja ambao mtafahamu vizuri sana hii kipengele ya dua yako haiwezi kujibiwa na Mungu anakuzuia na shari nyingine. Ni gani hiyo ndugu zangu? Ni mfano wewe umeshajua kuendesha gari. Unajua kuendesha gari. Alhamdulillah, unajua kuingiza gia, unaweza kuipeleka reverse. Unajua kushika njia yako, unaweza kupiga kona. Lakini sasa hauna leseni ya gari. Unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, na kuomba unipe leseni ya gari, unijalie nipate leseni ya gari. Huenda nikipata leseni ya gari nitapata kazi, nitapata ajira, nitakuwa na nyumba yangu, nitaoa, nitakuwa na watoto, nitakuwa kama watu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kadari yake amepanga kwamba wewe baada ya miezi mitatu kutoka sasa hivi utakuwa kipofu. Sasa lao Mwenyezi Mungu atakupatia leseni ya gari, alafu baada ya miezi mitatu akakutia na kipofu, hii leseni itakusaidia nini ndugu yangu? Utaendesha gari ukiwa kipofu? Hauwezi. Sasa kwa hikma yake Mwenyezi Mungu anakunyima leseni ya gari upate, na ile kipofu pia haitokufika. Ndio katika hali zote wewe Muislamu mshukuru Mungu, usichoke kumwomba Mungu, endelea kumwomba, lakini usikate tamaa wala usitaje maneno yote ambayo hayana maana. Wewe kila mara mshukuru Mungu tu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu wa laysa dhalika illa limu'min. Muislamu mambo yake ni ajabu sana. Akipatikana jambo la madhara, jambo la kumuudhi, jambo la shida, jambo la matatizo, anasubiri na kusubiri kwake ndio kheri kwake yeye. Akipatikana jambo la furaha, anashukuru na kushukuru kwake ndio kheri kwake yeye. Na hili jambo haipatikani ila kwa mu'min. Mu'min wa kweli atajua Mungu ndiye anayejua hali yangu, na yeye ndiye anayejua kheri yangu iko wapi na shari yangu iko wapi. Kwa hivyo usikate tamaa katika hali hiyo. Lakini njia ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu anajibu naye dua, atakunyima hapa duniani kisha atakupatia badili yake siku ya Kiyama. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama watakuja watu mbele ya Mungu, wataonyeshwa yale mathawabu namna yalivyokuwa makubwa na mazuri.
Watauliza imetokana na nini hii? Ni yangu yeye ndiyo. Nimefanya nini hata nikapewa hii? Ataambiwa hii ni dua ambayo ulikuwa ukiomba duniani, tumekucheleweshea leo, tumekulipa badili yake ni hii. Ndio baadhi ya maswahaba wanasema, wallahi kama ni hivyo basi alaiti dua zetu zote isijibiwe, tungoje siku ya kiyama. Na maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tuendelee kuomba? Mtume akamwambia, ombeni, msichoke, endelea kuomba, hata kama hujajibiwa wewe omba tu. Hujui hii badili yake akhira utalipwa nini wewe, hujui. Ukiweza kuzidisha zidisha, ukiweza kupunguza punguza, endelea kuomba tu. Hii aya ndio ndugu zangu, naona wakati ushamalizika. Hii aya ina sentensi 10. Ayatul Kursi ina sentensi 10 katika hii aya. Kila sentensi moja inamzungumza Mwenyezi Mungu. Ndio unaona hapa ndugu zangu, kila mmoja wetu atakapotoka hapo, ukifika nyumbani, nenda ukafungue tafsiri ya Ayatul Kursi, Surat al-Baqara aya 255, upate kuangalia huyu Mungu ni Mungu aina gani, huyu ana uwezo aina gani, sifa zake ni nini, tunaabudu Mola aina gani. Hii aya inamfundisha Muislamu tauhid, kumjua Mungu na kumpwekesha Mungu, na hawezi kufanya mambo yote ya kishirikina tena. Wallahi, ukishaijua hii aya, wewe kama Muislamu hautokwenda kwa waganga tena, hautovaa hirizi tena, hautoenda kugaragara juu ya maiti kaburini. Hii aya inakutosha ndugu yangu. Na kila sentensi moja katika hii aya, sentensi moja inahitajia darasa kamili. Kila sentensi moja inabidi tuje hapa kila siku baada al-maghrib mpaka isha, baina al-maghrib wal isha, tuelezee sentensi ya kwanza, kesho yake sentensi ya pili, kesho nyingine sentensi ya tatu, mpaka sentensi ya 10. Hii aya na sentensi 10 ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, Allahu la ilaha illa hu. Hiyo ni sentensi nambari 1. Sentensi nambari 2, Al-Hayyul Qayyum. Sentensi nambari 3, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sentensi ya 4, man dha alladhi yashfa' 'indahu illa bi'idhnihi. Hii ni sentensi nambari 4. Sentensi nambari 5, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Hii ni sentensi nambari 5. Nambari 6, man dha alladhi yashfa' 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi. Hiyo ni sentensi nambari 6. Nambari 7, wa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hiyo nambari 7. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Nambari 8, naam, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Hiyo ni sentensi nambari 8. Nambari 9, wala yauduhu hifdhuhuma. Subhanallah. Na sentensi nambari 10, wa huwa al-aliyyul azim. Labda tuelezee tu baadhi kama dakika 7 8 imebaki. Aya nambari 1, sentensi nambari 1, Allahu la ilaha illa hu. Allah ndio yule ambaye hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-ubudiyya lillahi wahda ya ikhwata al-iman, ibada zote anaelekezewa Mwenyezi Mungu peke yake, anayestahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Unapomuomba muombe Mungu, unapouliza muulize Mungu, unapomtegemea mtegemee Mungu, yuko peke yake. Al-Hayyul Qayyum, Al-Hayy, Mwenyezi Mungu mwanzo ndio yeye ambaye yuko hai, yeye ndio ambaye yuko hai. Al-awwalu Bila ibtidaa wal akhir bila intihaa. Mwenyezi Mungu ndo wa mwanzo ambaye hana mwanzo na ndo wa mwisho ambaye hana mwisho. Mwenyezi Mungu anasema huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye ndo wa mwanzo ambaye hana mwanzo na ndo wa mwisho ambaye hana mwisho. Vingine vyote vina mwanzo na vingine vyote vina mwisho, na maadamu vina mwanzo na vina mwisho, basi vitafika wakati vitaondoka tu. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Vyote vilivyo katika mbingu na ardhi vitaangamia, vitaondoka, vitapotea. Atabakia Mwenyezi Mungu aliyekuwa na uwezo, mwenye sifa zote nzuri. Al-Hayy, Al-Hayy, yeye ndo ambaye anayepeana uhai kwa viumbe vyote katika mbingu zote, katika ardhi yote, viumbe wote. Mungu ndo ambaye amewapa uhai wa kuishi sasa hivi, na yeye ndo ambaye atakayeamua na ameshaamua tayari nani ataishi miaka mingapi, katika wakati gani, utaondoka katika hali gani. Akiamua yeye unaondoka, unaondoka. Ndio maana Al-Hayy, yeye ndo ambaye anayepeana uhai. Al-Qayyum, Al-Qayyum maana yake Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye anayesimamia mambo yote katika mbingu na ardhi, yeye mwenyewe. Al-Qayyumiyya, Al-Qayyumiyya maana yake Mwenyezi Mungu hakuwaachia viumbe wasimamie mambo yoyote katika mbingu na ardhi. Hakuwaachia malaika wala majini wala mitume wala binadamu wala viumbe wengine. Mambo yote anayasimamia mwenyewe. Hali ingelikuwaje leo ndugu zangu, la Mwenyezi Mungu lao angeliwaachia binadamu wasimamie baadhi ya mambo tu, hali ingelikuwaje leo? Lao angelimwachia binadamu na corruption zote hizi kama tunavyoona duniani, ndugu zangu, hii dunia ingekuwa ishageuka juu chini kwa machafu ya binadamu. Ndio yule Suleiman alayhi salam, hadith wala haraj, alipokwenda kwa mdudu chungu kumuuliza, wewe unakula riziki kiasi gani kwa siku? Akamwambia, bwana, mimi nakula punje nzima ya ngano, si kwa siku, kwa mwaka. Kwa mwaka punje nzima ya ngano naweza nikamaliza. Basi Suleiman alayhi salam alikuwa amepewa wadhifa huu wa kupeana riziki kwa wadudu tu na wanyama, baadhi ya wanyama. Akamwachia punje mbili ya ngano. Sio wewe punje moja na kutosha mwaka nzima, basi hizi hapa mbili. Baada ya mwaka aliporudi akampata ule chunguchungu, yule mdudu sisimizi, amekula moja, amewacha moja. Akamuuliza, vipi tena, ulisema moja na kutosha, nimekupa mbili, mbona umekula moja tu? Akasema, ni kwa sababu mimi nilipokuwa najua riziki yangu iko katika mikono yake Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nakula wala sina wasiwasi. Lakini nilipokuja kuambiwa kwamba riziki yangu ibadilishwe katika mikono ya binadamu, huyu anaweza kanisahau. Ndio maana nimewacha moja nyingine kwa ajili ya mwaka nzima, nyingine ambayo inaikuja. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ambaye anayesimamia mambo yote ndugu zangu, wala hajawaachia viumbe haya mambo. Wewe angalia namna anavyowaumba binadamu. Tumetoka ndani ya tumbo za mama zetu ndugu zangu, rangi tofauti tofauti, tunatofautiana nywele zetu, labda baadhi mwingine ni mrefu, mwingine mfupi, sura tofauti, lakini maumbile ni ile ile, vitu vinavyofanya kazi ni ile ile. Yaani mtu anatoka ndani ya tumbo mama yake kama photocopy. Macho Mwenyezi Mungu ameweka mahali pake, pua mahali pake, mdomo mahali pake, miguu, figo, mapafu yanayofanya kazi. Damu yako na yangu ni sambamba, inaweza ikanisaidia mimi na yangu inaweza kusaidia wewe. Hakuiweka macho utosini, wala pua hakuiweka magotini, na mdomo akaiweka kwenye mgongo. Hali ilikuwa vipi ndugu yangu? Wewe angalia Mungu anavyoyasimamia haya mambo. Hii mbingu unavyoiona hii, hakuna siku umewahi kuambiwa bwana kwamba sasa hivi inaonekana hii mbingu imeishi miaka nyingi, rangi yake imeanza kufade, imeanza kubadilika.
Ile weusi imeanza kuoza, itakana kutafuta watu wa vibarua na rangi na ngazi waende wakapake rangi huko juu. Au labda imewahi kutokea crack katika mbingu itakana kwenda kuzibwa. Ushawahi kuyaona haya ndugu yangu? Kila kitu inakwenda mahali pake, Mungu mwenyewe ndio ambaye anayasimamia. Hii ndio maana ya Al-Qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashikwi na usingizi, hasinzii wala halali. Mtume wa sallam anasema inna Allaha la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Mwenyezi Mungu halali wala hana haja ya kulala. Kulala ni ndugu ya mauti na ni udhaifu wa viumbe. Ndio maana sisi tunapoamka asubuhi tunamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kutuhuisha katika usingizi, maana baada ya kwamba ulikuwa umetufisha, maana yake usingizi ni ndugu ya mauti. Na mtu yeyote ambaye anailala inaonyesha udhaifu, basi Mungu hana udhaifu huo. Na lao Mungu angelikuwa anasinzia ama analala, basi vitu vingi vingetoka mahali pake. Lakini ndugu zangu, naona wakati umekwisha, wacha nimalizie sentensi moja tu, nyingine inshallah tutakuja kuelezana wakati mwingine, au katika kila mmoja akifungua tafsiri, na mashehe wako wengi hapa, mtapata kuyajua maana yake. Ile ambayo nitakuelezea kwa ufupi sana katika sentensi miongoni mwa sentensi ndani ya Ayatul Kursi, man dha alladhi yashfa indahu illa biidhnihi. Mwenyezi Mungu anauliza swali hapa, ni nani ambaye atapewa idhini ya kuwaombea watu isipokuwa kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu? Hii ni shafaa yaumul qiyama. Siku ya Kiyama watu wataombeana kwa kweli, lakini hakuna mtu ambaye atapewa ruhusa ya kuombea wala kuombewa mpaka Mwenyezi Mungu apeane idhini. Yule ambaye anayetaka kumwombea mtu mpaka apewe idhini na Mungu, na yule ambaye anayeombewa vile vile mpaka Mungu amkubali, Mungu awe radhi na yeye. Sio kila mtu ambaye ataombewa na itakubaliwa, na wengine Mungu hataruhusu waombewe, hataruhusu waombewe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sayyidu shafi'in, bwana wa maombezi yote ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo ambaye atakayekuwa bwana wa maombezi yote, kwa sababu siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakapofufuliwa kutoka ndani ya kaburi watakwenda watasimama katika uwanja wa mahshar. Ardhi hii itabadilishwa, itakuwa ni ardhi ya shaba, sio mchanga tena, na hii jua itateremshwa kadri mil. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat. Sasa wewe fikiri ndugu yangu, jua imeteremshwa kadri mil, maili moja mfano, au kama ni chupa ya wanja, alafu moto ya jua, joto ya jua na shaba. Shaba unaijua maana yake? Maana yake ni aluminium. Hii ardhi itabadilishwa itakuwa aluminium, na watu wako uchi kama walivyozaliwa. Watu wataogelea kwa jasho zao, ndugu yangu. Kuna watu majasho yao kulingana na madhambi waliyofanya duniani itawafikia kwenye magoti yao, wengine chini ya magoti, wengine kwenye mapaja, wengine kwenye kiuno, wengine kwenye kifua, na kuna watu jasho zao itawafunika kwa madhambi ambayo waliyafanya hapa duniani. Ndio watu watafuata mitume watano, mitume watano kwa ujumla, hao ndio ulul azmi min ar-rusul. Watamfuata Nabii Adam alayhi salam. Adam atakataa, watamwambia Adam, tuombee watu, Mwenyezi Mungu atuondolee mambo ya jasho na jua inapotuchoma. Adam atakataa, atawaambia watu, mimi si katika hao, sina sura mbele ya Mungu. Watamfuata Nabii Nuh, Nuh atakataa. Watamfuata Nabii Musa, Musa atakataa. Watamfuata Isa, Isa atakataa. Ndio watamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasema, ana laha, ana laha, mimi ndiye, mimi ndiye. Na Mtume wa sallam ataenda akasujudu chini ya arshi ya Mungu, atamsifu Mwenyezi Mungu na sifa zote, atamtaja Mwenyezi Mungu kwa wema, ataomba. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia bwana Mtume, ya Muhammad, irfa ra'sak wasal Sal tu'ta washfi tushaffa. Ewe Muhammad, inua kichwa chako juu na uulize unachotaka utapewa, na omba unachotaka vile vile utajibiwa. Ndio Mtume atainua kichwa chake atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, ummati ummati. Na hii ndio ile maqama al-mahmud ambaye Mtume atapewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min al-layli fatahajjad bihi, anaambiwa Mtume hapa, nafilatan lak asa an yab'athaka Allahu maqaman mahmuda. Maqaman mahmuda ndio hiyo ambaye Mtume atapewa kwenda kuwaombea watu. Kisha Mtume huyu vile vile, ndugu zangu, atapewa nafasi ya kuomba maombezi mengine isiyokuwa hii. Kwanza atawaombea watu wa janna kuingia janna. Watu baada ya kuhukumiwa kwamba wanaingia peponi, hawatoingia peponi mpaka Mtume waombee. Ndio Mwenyezi Mungu ameitaja hii katika surati Zumar, anasema kwamba wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Mlango wa pepo haitofunguliwa mpaka Mtume waombee watu ndio ifunguliwe. Kisha shafaa nyingine, Mtume sallam atawaombea watu ambao wamehukumiwa kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam, hawajaingia bado eh? Lakini Mtume atapewa fursa awaombee baadhi ya watu, sio watu wote, illa liman irtada. Mwenyezi Mungu hajawahi kumlaani huyu mtu, hajawahi kumghadhibikia, na Mungu yuko radhi na yeye. Ndio Mtume atapewa nafasi ya kuwaombea watu ambaye tayari wamehukumiwa kwenda motoni wasiingizwe kwenye moto wa Jahannam. Kisha shafaa nyingine ni watu ambaye wameshaingizwa ndani ya moto wa Jahannam, sio wote vile vile. Mtume wa sallam atapewa nafasi vile vile ya kuwaombea hawa watu, baadhi ya watu watolewe ndani ya moto wa Jahannam. La haula wala quwwata illa billah. Hatujui sisi ndugu zangu hali yetu itakuwa katika hali gani, na katika hizi mapote zote tutakuwa katika kundi gani. Lakini miongoni mwa shafaa ambayo Mtume atawaombea watu, atawaombea baadhi ya watu walioingizwa peponi, baadhi ya watu ambayo wapo ndani ya pepo tayari, Mtume atawaombea wapandishwe daraja peponi, sio kila mtu. Ndio unaona hapa ndugu zangu, tutahadhari sana na maasi ambayo tunayafanya. Huenda maasi haya yakasababisha mtu asiombee, asikubali kuombewa, asikubaliwe kuombewa mbele ya Mungu, wala Mwenyezi Mungu hatakuwa radhi na yeye. Na hata kama wataombewa haitokubaliwa. Mwenyezi Mungu anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, maombezi ya watu ambao watakaoombea haitowanufaisha hata kama wataombea. Kisha kuna watu ambao wataombea watu kama vile malaika wataombea baadhi ya watu, watapata dua ya malaika kuwaombea. Kuna watu ambao watapata dua na shafaa ya maulama. Ndio tujenge uhusiano mzuri na ulama, ndugu zangu. Kuna baadhi ya ulama ambaye Mungu atawaruhusu waombee baadhi ya watu ambaye wao wanawajua. Kisha watu wema as-salihin, kisha mashuhada ambao wamekufa ndani ya jihad, katika jihad, watapewa nafasi ya kuwaombea watu wao katika familia, watu 70. Na wengine watakuwa washaingizwa motoni, watatolewa ndani ya moto kwa sababu ya huyu bwana. Kisha wazazi kuwaombea watoto wao, watoto kuwaombea wazazi wao. Mtume wa sallam anasema mtu yeyote ambaye ana watoto watatu, na hasa wakiwa na watoto wa kike, watakwenda kuwaombea wazazi wao siku ya Kiyama. Maana yake wale watoto wataambiwa waingie peponi, watasema hatuwezi kuingia mpaka wazazi wetu waingie mwanzo. Na hawa wazazi wameshahukumiwa huko ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atatoa amri hawa wazazi watolewe kwa sababu ya shafaa ya watoto wao. Ndio unaona umuhimu wa kuwalea hawa watoto katika msingi wa dini, ndugu zangu. Ashafaa hii ni kitu kikubwa sana, tutahadhari ndugu zangu na haya ambayo leo tunayafanya mbele ya Mungu. Mungu akija kukulani wewe, akikukasirikia, Na lau kama utaombewa Mungu hatukubali. Ndio unaona Nabii Ibrahim alayhi salam, namalizia ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Muslim anasema siku ya Kiyama atakutana baba yake mzazi Azar, atakutana baba yake akiwa amejaa mavumbi na jasho na uchovu, amevaa nguo ovyo ovyo. Lakini Nabii Ibrahim hatoacha kumpa heshima baba yake hata siku ya Kiyama, pamoja na kwamba amekufa katika ukafiri. Mtume wa sallam anasema Nabii Ibrahim atamwambia baba yake, ya abati, ya abati, alam aqul laka alla ta'sini, baba yangu kipenzi changu, jamani, mimi sikukwambia kwamba usiniasi. Masanamu haya hayawezi kuwa Mungu. Mungu ni Mungu mmoja ambaye ameturuzuku, ametuumba, anatupa hewa ya oxygen bure, tunaishi kwa ajili yake, wakati wote anatuhitajia, anatuchukua. Huyo ndo Mungu huyo. Baba yake Nabii Ibrahim atamwambia mtoto wake Ibrahim, ya bunayya alyawma la a'sik, mwanangu kipenzi changu. Sasa ndo anamjua Nabii Ibrahim kama ni mtoto wake. Alipokuwa duniani naye alimuona ni adui yake, akataka kumpiga na mawe hasa, akamfukuza kwa sababu ya kumwambia ukweli. Atamwambia Nabii Ibrahim, mtoto wangu, wallahi kuanzia leo siwezi kukuasi tena. Nabii Ibrahim alayhi salam atamgeukia Mwenyezi Mungu sasa, ash-shafaa, atamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun. Mola wangu jamani, wewe uliniahidi kwamba hauwezi kunifedhehesha siku ambayo utawafufua waja. Wa ayu khizyin akhza min abi al-ab'ad, ni fedheha gani iliyokuwa mbaya kuliko mtu kuwa anakumbana na baba yake? Maana yake wewe siku ya Kiyama unaingia peponi, unamuona baba yako anapelekwa motoni. Kuna fedheha zaidi ya hiyo ndugu yangu? Wewe leo unaingia peponi, unamuona mama yako anapelekwa motoni, watoto wako, wazazi wako, ndugu zako. Kuna fedheha zaidi ya hiyo ndugu yangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Nabii Ibrahim, inni haramtu aljannata ala alkafirin, mimi nimeiharamisha pepo kwa makafiri. Mtu yeyote ambaye amekufa katika kufru na amekufa katika shirki, huyu Mungu hatumsamehe. Ndio pale Nabii Ibrahim, Mtume anasema atabakia anawaza nini la kufanya. Pale pale atalingana, anailingana, atamwambia Ibrahim, hebu angalia chini hapo. Akiangalia chini, baba yake Ibrahim mwili wake umegeuzwa, umekuwa mwili wa fisi, koba, yule mnyama ambaye anaitwa haina. Ile fisi itabebwa na malaika na minofu minofu yake itatupwa kwenye moto wa Jahannam. Na toka siku hiyo ndugu yangu Nabii Ibrahim hataongelea tena baba yake. Ndio unaona ndugu zangu, mahali pa watu kuelekezana, watu kunasihiana, watu kukanyana, mwite mwenzako kando kwa siri, unamuona anafuata njia mbaya, ni hapa duniani ndugu zangu. Siku ya Kiyama ni siku ya watu kwenda kulaumiana. Watoto watawalaumu wazazi wao, wazazi watawalaumu watoto, ndugu atamlaumu ndugu, jirani atamlaumu jirani, na Muislamu atamlaumu Muislamu mwenzake. Atamwambia, wallahi mimi nakulaumu wewe, wewe ndio ambao ulikuwa unaniona tabia fulani mbaya, unaniona naelekea katika njia isiyokuwa sawa. Hata siku moja hukuwahi kuniambia jamani, hukuwahi kuniita kando kwa siri ukaniambia, uliniacha tu hivi hivi. Tutahadhari ndugu zangu, tutahadhari sana na namna leo tunavyoishi na watu. Unamuona mtu amepinda, ikiwa wewe hujiwezi, watafute wanazuoni, watafute maimamu wa msikiti, mashehe, watu ambao wana ujuzi, wamfuate, wampe nasaha basi. Hujaambiwa umlazimishe mtu bwana yako wewe, hujaambiwa umlazimishe mtu wala umhukumu mtu, hujaambiwa hivyo. Umeambiwa umfikishie, mweleze, kisha umuombee dua. Wewe hujui dawa yako hii na dua yako itamtoa nani katika shimo gani. Hii ndio aya iliyokuwa bora ndani ya Quran, a'zamu ayatin fi kitabillah. Na kila mmoja wetu inshallah akitoka hapa aende akafungue Sura al-Baqara aya 255, ahifadhi aya anayofundisha watu wake na familia yake, tupate kuitumia katika maisha yetu ya kila siku. Aqulu qawli hadha, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.